Afe kipa afe beki, ubaya ubwela. Ubaya ubwela, wasiojulikana, yaani wale watu wasiojulikana hiyo Septemba 23 mbona watajulikana? Sasa hapa tupeane shifti, wengine tuingie usiku, wengine tuingie mchana. Hiyo Septemba 23. Hebu tupeane location, tunakutana wapi? Sinza Mori, Makumbusho, wapi? Wapi? Tanganyika Packers, Posta, wapi? Dodoma Bungeni, Ikulu. Ah bwana, acha basi yara Ikulu tena hapo hapo bwana, sio hapo Ikulu, hapana, hapana. Lakini kabla hujaandamana, yaani kabla hujaja kwenye haya maandamano, hakikisha una bima ya afya ya NHIF. Hakikisha una bima ya afya kabla ya kuja kwenye maandamano. Haya, tupeane location sasa, tafadhali tupeane location. Tunaanzia wapi ili tuwahi kufika hiyo siku ya maandamano? Hivi najiuliza, hivi kweli hapa Tanzania kuna mtu wa kuandamana? Kuna mtu wa kuandamana kweli hapa? Mnajua wewe polisi wa Tanzania wanavyopiga, wanapiga, yaani sio kama polisi wale wa Kenya. Na ndio maana nimesema kabla hujaja au kabla hujaenda kwenye maandamano, hakikisha una bima ya afya. Fanya juu chini uwe na bima ya afya. Tena tunawaomba idara ya maji watufungie mabomba kando ya barabara kwa ajili ya kunawa wakati wa mabomu ya machozi. Na sidhani kama machozi tunayo, maana tumeyamaliza kwa mzee wetu Kibao. Yote tumemaliza kwa mzee wetu Kibao. Lakini msisahau kuja na familia zenu. Yaani mje na watoto wako. Kama una watoto wako njoo nao kwenye maandamano. Kama sijui una mke, kama una mke, una watoto njoo nao kwenye maandamano ili tuwe wengi. Yaani tukiwa wengi at least tutaweza kuwa control maaskari, tutaweza kuwa control polisi. Ndio. Alafu jamani, tuache vyote. Maandamano ya amani ni haki ya kila Mtanzania na yamelindwa kwenye katiba ya Tanzania. Mimi sioni haja ya kuzuia maandamano. Kwanza haya ni maandamano ya amani tu. Tunatafuta suluhu. Watoto wanapotea bwana. Yaani wanatekwa, watu wanauliwa. Yaani wanatekwa na watu wasiojulikana. Halafu tukae kimya wa Tanzania kweli? Ah, utakuwa ubwege bwana. Huu utakuwa ubwege. Tunashindwa mpaka na wenzetu wa Kenya. Hii bwana sio kufumbia macho hii. Hii na ikiomba serikali ifanye juu chini, iweke mambo sawa. Iweke mambo sawa. Lakini haya maandamano sio ya shari, haya maandamano mimi najua mimi ni ya amani. Tunapinga. Vikali tena, hatutoruhusu chochote hapa.